Yeah.
Usikii Nairobi wanasemanga nika kila rich neighborhood nakwanga na kaslum hapo kando.
Eh, kamejificha manze.
Sasa hii yake sasa iko tu kwa entrance yani.
Eh. Hii ni Loresho manze, imefunikwa na hii mtaa uitwaje?
Eh?
Kangemi.
Walai.
Ah. Wako surrounded na Waluya.
Na hii ndo route yenye, hii ndo inakwanga route rahisi.
Eh. So guys, tuko Kangemi, tunaenda Loresho.
Tuko Kangemi.
Tuko na tycoon, we ni tycoon.
Wow.
Yeah?
Entrepreneur mimi. Tycoon ni mambo yako.
Hata madamu wa smoky ni entrepreneur. Eh. But she's not wealthy but she's healthy. Eh. So unasema hapa tuko ndani ya ini
GL naweza malizia. Eh?
GLC. So GLC guys is a C class SUV, C class, right? Then
But the year matters. Unajua hii ni ya 2022. Unaona vile iko advanced. You can see.
So iliundwa 2022 kaibai 2020.
Na, si hii ya tu juzi hii.
Oh, 2026. Hii si ile ulipea Keke?
Si ndio hii?
Oh, so umetoka na ya mama.
Actually alikuwa ameenda, nilimdrop atengenezewe nini?
Eh,
Alikuwa anafanya hizo ma maintenance zake.
nywele.
Ndio maana yuko hapa.
You guys wasa wamekushambulia, wanasema, wanauliza unatoa wapi pesa? Una gatekeep
Ah, sija gatekeep anything. Kila kitu yangu siko out there.
Nini?
Public. Huh?
Apart from how you making money.
Said what I do. Hmm? Hmm? How I make money, I made it very public. Ama mku watch hiyo interview na Obinna.
Ah.
Huh.
Si tunadhani ulituambia nini?
Eh?
Unajua platforms ni mob sana zenye tuna watch. So we tuambie hapa how you making your money. Si unaona ukienda uangalie hiyo video, how many are we in Kenya?
Ni. Mm. Mm.
How many? We are over 52 million, si ndio?
Mm.
Hiyo video haijafika hata maybe 100 or 200,000. So not everybody watched it. So repeat it.
That's a fair point.
How do you make money?
Ah, yes,
Ama hapo nimesema vibaya? Unajua pia nikisema vibaya unanikosoa.
hapo umesema vizuri sana, ina make sense, ina make sense.
Niko na homa sitaki niko na homa sitaki kusumbuliwa. Eh?
Eh, wewe ndio unataka kusumbuana.
Eh.
Yeah, so me, I'm an entrepreneur. I'm the CEO of ASAP. Yeah, and basically what we do, we build apps that help build communities.
Oh, apps. Eh.
For instance, right now we are working on, in Kenya, we are working on apps that can help solve the unemployment problem that we have in our country.
Eh. Eh.
Among other things like building infrastructures for transportation and all that.
Eh. So tumetoka Kangemi guys, tumeingia Loresho now.
Yeah. Tumeingia sasa kwenyewe sasa.
Acha tuonyeshe mbiele. Eh?
Eh?
Ndo tunaingia sasa.
Lakini ukiwezanga ingia na huko inaweza kudiscourage kidogo, udhani huku nataka kuishi kweli.
Eh. Eh.
Hmm? Till you come to this side sasa.
Yeah. So tunaingia sasa kwenye mitaa ambayo mamako alikukataza.
Ati mamako alikataza.
So how much did you get this one for?
Exactly, it was 9.8.
Hey, 9.8. Na mnachezea ma mita mita you guy.
Yeah. But sujue hii ni ya 2022, so iko tu sawa. Sioni kaa nikawa alinigonga.
Ah. Alright. Na pia uko na the other one yako sasa.
Niko na ile yangu but kale ni kazee kidogo.
Oh, ile ni ya 20
Ile ni ya 2019.
2019. Ah, nice. So huku umesema unaenda kutu surprise.
Huku
Eh. Unaenda kutushtua.
naenda kuwaonyesha tu siku.
Eh?
Wewe ndio uliitisha uone.
Eh.
Sasa nataka niwaonyeshe what I'm working on.
Jamaa ametuambia kuna bonge la jengo humu. So guys, sisi hatuna kitu ndo maana tumebebwa.
2mbili, wewe unakuanga aje?
Unajua
Hiyo ni wewe unajiongelea hivyo.
ukienda watch ile video, hiyo video yenye ulikuwa unapea Keke do, kuna mahali popote inaonyesha nikiingiza do kwa mfuko?
Ah.
Eh, as in kuna mahali wewe uliona nikichuna do?
Sija review lakini
Eh. Eh, hiyo part ya nikichapa Keke na do.
eh, kuna watu wanasema ulipita na kadhaa.
Kuna mahali
Eh, wewe unasema aje?
ati nilipita na kama sikumbuki.
Unajua nimeona mablog zingine zimeanza kuandika ati mimi ndio nimepea Keke do. Manzi.
Wanasema uliokota ka bundle moja hapa.
Ati 2mbili Baris Keke with 3.1 million to comfort her after losing.
Eh.
Yeah.
Ah, unajua kubaliangi hivyo tu.
Wacha nizime hii, hiyo copyright ni ngori. Unajua ukiweka copyright haiwezi toa revenue maybe, so niache icheze alafu utailipia, si ndio?
Oh, si tunatoa.
Ah, wacha tu icheze alafu utanichotea. Si ndio? Kwa si do mob.
Ah, but unajua last time mliniambia kwanza
Leroy, hii video inaweza toa doka ngapi hivi? Eh?
Hii labda naweza tupea tu, sio pesa mingi sana.
ilikuwaletea shida kabisa.
Eh.
25K tu.
25K. So 25K YouTube wachukue 10K. So utatupea 15.
By the hakunanga njia unaweza nini?
Ukiweka hivi copyright, do yote itaenda kwa mwenye ngoma.
Eh, vipi bana?
Good morning.
Kwani nini mbaya hapa?
Hii barabara inaundwa huko chini.
Ah, sinajua. Kwani mimi si nilikuwa hapa? Ah, huwezi ona hii ni gari ingine. Hii ni mpya. Eh, najua huwezi.
Tuko nazo saba. Tuko nazo saba.
Eh.
Na wewe mbona wewe anarekodi?
Bora akurekodi.
Hiyo ni mimi ana record.
Bora si wewe unarekodiwa ama ni wewe anarekodi. Ama unataka tukurekodi.
Ah, hapana.
Eh.
Sasa mngekuwa mnaenda
We are keeping the record. Fungua tuachana na watu wa nani? Alto. Soja anaweza kukukazia na mbona anarekodi? Okay, mbona unajirekodi bwana?
Unajua huyu hata ni mgeni huyu na hajazoea hata hii gari.
Mbona unajirekodi? Najua ni makosa kujirekodi hapa.
But hiyo security ni poa ikiwa hivyo. Ikiwa kubali tu mtu aingie.
Okay, na mbona unajirekodi? Aya, poa poa poa. Aya. Huyo akipata Kenyan Prince.
Eh?
Kenyan Prince amesema ati watchmen ni
Hawezi- ah, ah,
watu hawana akili, lakini hizo ni statement gani bana? Ah.
ah, lakini hiyo nayo hapana.
Sometimes kutetea Kenyan Prince ni ngumu. Kama ya this time siwezi mtetea mimi.
Ah, hiyo naye kumtetea ni ngumu sana juu sasa why?
Eh. Ma watchmen wanalea watoi, watu wengine wetu tumelelewa na ma watchmen. Ah. Our parents are the moment your parent is watching over you, they are watchmen.
Ujue kindness huwa haikucost anything.
Angesema hata ama watchdog ni maumbwa tungeelewa, lakini watchmen, our parents, ni uchungu sana kuona Mkisii mwenzangu anasema walinda lango ni watu ambao wana akili, ni uchungu. So tumearrive you guy. You guy unaweza chomoka nje.
Stanu ushafika huku? Kari yako wapi?
Eh?
Kari yako wapi?
Kwa mlevi.
Mulimchotea kitu. Yeah?
Hmm?
Mulimchotea kitu amelewa, si ndio?
Naziwa anakuanga tu mlevi daily.
Msho unaweza mwambia aende home.
Hata kidogo. Oh, wow.
Hii yetu ni kama tuseme one year hivi. One year hivi itakuwa
One year.
Materials ziko ready. Next week ndo tuna resume. Next week ndo tuna resume construction.
Ah. Hey. Pori pori nyumbani kwake Bwana. Huku umepanda manini. Hii ni garden sasa.
Hiyo ni ka garden area, but nafikiria niweke kitu kaa jacuzzi pale.
Bora ni jacuzzi.
Ndio huu neighbor atatuwekea pressure, unajua yeye ameweka pool.
Oh, ameweka swimming pool.
Tuna space ya pool. Yeah, kuna enough space.
Oh.
Ah.
Ameweka swimming pool pale.
Hii yote hii itakuwa the living area, like waiting area ya guests.
Oh, hii ni living area.
Yeah, like just to, kama ka waiting room. Like guest akiingia unaweza relax huku.
Oh.
Hii space yote hivi, hii ni kitchen.
Hii ni kitchen.
Yote ni kitchen area, hii ni backyard.
Backyard. Huko. Backyard. Backyard.
Hii itakuwa guest nini ya servants.
Hii hapa utakuwa unaweka nini?
Eh?
Hii hapa.
Hii ni store.
Room ya maheta.
Hii ni store room.
Oh, si maheta. Watulia hapo ndani.
Yeah. Huku ni ya servants.
Servant quarters ama hii ni house?
Servants half.
Hii ni quarters.
Huh? Servants full.
So hii ni Yeah.
Hii ni backyard tu.
Hapa kuna maji.
Hiyo si ni sewer line.
Kuna mpaka fish, you guys. There's some fish. So umeanza kuijenga weni?
Ah, hii imekula kaa tuseme a year hivi almost. Ilikuwa for a while. Hii ni pia guest, hii ni ya servants, I mean. Servants room sasa. Takuwa na washroom yake hapa.
Washroom yao. You guys record na 0.5. Ndio tuonekane in bulk.
Hii yote itakuwa kitchen area, mtu aji kuna enough space.
Ni kitchen. For enough food.
Enough food. Tumbili utakuwa unahangaika ukiwa huku. Eh? Bado haijaisha, bado.
Hii na hiyo jikoni yenu kubwa yote.
Unajua hii ni actually a total of 6 rooms, bedrooms. But tutakuwa na another extra room. Hii pia ni an extra room for a guest, inaweza kuwa guest. Ah. Naona at least huku tumeweka servants wako poa hata kuliko guests.
Tumeconsider watu.
Hii ni laundry area.
Laundry. Laundry. So keja inaweza kuwa imecost kado ngapi huko?
Naweza panda. Hii imekula kula.
Hadi hapa kwa imefika.
Imekula lakini. Imekula.
Kama hela ngapi? And what's your budget?
6 total hii niki add plus the land itself, sema it will be worth about, do you really want me to mention the price?
Yeah. Mention the price, name your price, name your price nitaibaki.
It will be worth something, eh? But hii imecost 60M so far.
So far 60M.
So far na imebakisha kama around 20 kumalizia. So ukiongezea na
20 million.
hii itakuwa pia, hii itakuwa area unaweza angalia. Ya, unaweza chill hapa uangalie tu, uangalie the ambience.
Onyesha ambience, madinga zinapopaka hapo.
Eh? Yeah, madinga zitakuwa ile side pale.
Oh, hivyo.
Kwanza iko na, mimi nimepangia mbili, nilikuwa nimepangia mbili. Sasa zikiongezeka sijui tutatafuta kwingine.
Parking mbili.
Ah, nataka tu dinga, uhitaji dinga mingi, kwani unanunua magari mingi ya nini? You can't even drive all of them.
Unajua nakuwa na phobia ya height, eh?
Ah, so hapa ukuwe careful.
Alafu na tena hii keja haijamalizika manze. He.
Ah, but kuwa tu careful. Si hata mimi naitembeanga.
We,
Unajua huko hata tujamaliza bado.
aya.
Nimeona ushaanza kupanda.
Napanda na panic.
Huku bado we have other rooms this side.
Napanda na paniki, napanda na paniki. Hizi mbao.
So total, I would say it will be about worth about 200M.
200 million.
Tukiadd plus the land, yeah. Because so far imenikula 60. I expect itakula about another 20 hivi to complete.
Guys, this is Loresho, man. This guy is building in Loresho.
Yeah, so hii ndo ni the roof at the very top sasa. There are still other rooms this side.
Hi.
This,
This is another room chilling.
yeah, this is the master
Master bedroom.
room for guests. Kuna room zenye tuliacha za chini.
Buda, hapa kuna mjengo, you guys. Hapa kuna mjeizi.
Hii pia ni tu roof, yeah.
Balcony tu mahali pa ku rooftop.
Yeah.
Ungeunda helipad ama you don't need a choppers.
Yeah. Sasa acha nimalize niwaonyeshe hizo zenye muliskip.
Oh, by the way. Kuna msee anataka kupeleka ile side ingine, anataka kupeleka vitu huko kwa ile nyumba.
Hapa chini. Oh, anataka kupitisha nini? Nisongeshe gari. So, ni huyo jirani nikaa karibu kumaliza yake. Utaweza kusongesha kweli? Wacha nimsongeshe huyu. So wewe unanisha kupeleka hata through the house.
Sasa at least tumesha si.
Kuna rooms huku, there are still more rooms. Naweza malizia haraka nimsongeshe.
Hii ni room ya watoto.
Yeah, kumbe umejua. Huyu ashajenga before huyu. Eh? Umejua aje hiyo?
Nisha complete keja ya kwanza you guys na ng'ang'ana na ya pili.
Eh? Oh, so mimi ndo nimesleki sleki kidogo.
Au si tena unaona sasa sisi tumejenga hoja.
Eh? Ah.
Unaona hiyo kitu bonge la keja Loresho.
So,
What's the worth of the nini of the land here?
The land was 100.
100 million. We.
Yeah.
Ah, this is amazing.
Thanks, thanks.
Congratulations.
Bado room ziko, bado room ziko. Hapa mnakuwa mnashinda huku.
Hapo nakuja huku sherehe.
Eh? Na hata tupatani.
Nasema niko na best ya kujenga Loresho.
Nataka nimsonge, utamsongejea? Utaweza?
Vibaya sana. Si ni ya pale nyuma.
So, reverse
Hebu wacha tu nisongeshe haraka haraka.
drive nini?
Kwa tu sawa.
Weka gari ya huyu. Reverse unaweka drive.
Keke anaweza ninyonga.
Reverse unaweka drive.
Eh? Keke anaweza nikimbiza mbio.
Kaa sina. Nirudi nyuma. Kaa sina gari. Niko na.
Sawa sawa. So niitoe nje kwanza.